Mimi nikawa nimepeleka. Sasa wakati nimeingia mle, namuona nyoka anatoa kichwa na lamba, yaani kwa ishara maana kwamba ananiomba nimlishe, nimpe chakula.
Yaani umefika nyoka ukaona nyoka?
Nyoka anatoka ndani ya ule mtungi, yaani anaishi mule, kumbe ndani ya ule mtungi.
Sawa.
Akatoka anatoa mdomo anachama kwamba nimpe chakula. Hata nikipata usingizi hivi nikaigamia mti nimesinzia, namuona marehemu mdogo wangu anakuja.
Sawa.
Anakuja marehemu mdogo wangu. Kaka, kaka kwenye ndoto. Kaka, mama amenituma hela, mama amenituma hela, mama amenituma hela. Namwambia mdogo wangu, mimi sina hela, naona amevamia mfuko wangu, amechomwa zile hela, tumegawana, amenigawia.
Kachukua nusu.
Nusu nusu naniacha. Nikishtuka usingizini, nikiangalia hivi hela, kama zilikuwa ni laki nakuta 50,000.
Nusu imebaki.
Nusu imeshaondoka.
Bwana asifiwe watu wa Mungu mahali popote pale mlipo, muwe Afrika, nje ya Afrika, na wakaribisha sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku nzuri njema kabisa. Tumekuwa tukikutana hapa mara nyingi kwa ajili ya kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na Injili na kumjua Yesu pamoja na kuwafahamu watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tumekutana na mtumishi wa Mungu hapa, na siku kadhaa nyuma tuliwahi kufanya kipindi mahojiano na mtumishi mmoja anaitwa Steven Majaliwa. Kwa hiyo akazungumza habari ya ushuhuda wake, lakini familia aliyotoka, namna ambavyo alipambana. Na katika ile ushuhuda akazungumza juu ya kaka yake mmoja ambaye yeye alikuwa ni ndo kaka mkubwa, kwa hiyo alianza kupambana yeye kwanza. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tumekutana na kaka hapa, kwa hiyo tuwe pamoja kwa ajili ya kusikia ushuhuda wake. Naye ameshiriki, aliteswa pia na hivyo vitu kwa muda mrefu mpaka akaja akaokoka, Mungu akamuokoa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima. Kwema kabisa.
Anashukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Kuna uwezekano mkubwa sana watu wengi wakawa wanakutazama kwa mara ya kwanza.
Amen.
Labda jina ni nani?
Kwa majina naitwa Frenki Maulidi au Frenki Majaliwa. Kwa jina la zamani nilikuwa naitwa Mujidi Maulidi Majaliwa.
Sawa.
Ndio.
Sasa mara nyingi kila kitu huwa kina sababu na kuna namna ambavyo vitu huwa vinaanza. Ukiwa nyumbani vitu vingi vinakuwa ni vya kurithi.
Aha.
Ukiwa mdogo unaanza kuona vitu vinavyoendelea na nini mpaka baadaye huko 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 huko. Tuanzie mwanzo kwako ilivyo, kwa wewe upande wako ilikuwaje?
Kama mimi, kwa upande wa kwangu mimi nimekuwa pamoja na baba yangu na mama yangu.
Sawa.
Nimekuwa wamenilea wao, na kazi nimemkuta baba akiifanya ni kazi ya uganga wa kienyeji.
Ndio. Ndio.
Nimekuta yeye kazi alikuwa kubwa, alikuwa anafanya uganga wa kienyeji, sio uganga wa kawaida, uganga yani uganga mkubwa.
Sawa.
Watu wanatoka Kongo, wanatoka Burundi, wanatoka Kenya, wanakuja pale, watu wa aina mbalimbali, hadi watu wenye dini za aina mbalimbali.
Wanasafiri.
Kiwastani na hata nikiwa
Ndio.
umri wangu miaka kwenye 10 na kidogo,
Ukiwa mdogo kabisa. Yeah.
tumekuwa tukiona wanakuja pale watu wa dini, hasa mashehe, tunaona wanakuja pale mapadri.
Sawa.
Mimi nashiriki na wengine mpaka naelekezwa dawa za kujisi kuwapaka dawa kwa ajili ya kuwafanya kwa mambo yao. Wengine wakiwa na hofu za kujua wanarogwa na mambo ya aina mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo sana nimekuwa nikiona baba yangu kazi kubwa ilikuwa ni hiyo.
Kwa mara ya kwanza siku anakuambia fanya kitu hiki, ilikuwaje? Ambacho kinahusiana na mambo ya uganga.
Sisi nyumbani, kwanza nyumbani familia tuseme ni ya kichifu.
Sawa.
Kwa asili ya kwetu mfalme anatawala sana, bosi ambaye alikuwa anaheshimiwa ni nyoka aitwaye Chatu.
Chatu. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ukuta nyumbani nyoka hazikatizi. Nyoka ni nyingi, zinakuja za kila aina.
Zinakuja zinatembea, zinaingia ndani au zinafanyaje?
Zinakuja zinatembea. Kwa mfano siku moja niko bado na umri wa miaka 12, nimekaa na mdogo wangu mmoja amekuwa marehemu, alikuwa anaitwa Adili Maulidi.
Sawa.
Tumekaa naye Tulishangaa tuko tunakunywa chai na nyoka na shangazi imefika miguuni pangu.
Mhm.
Joka kubwa sana liko limelala karibu na mguu wangu, limetulia tu.
Sawa. Limetulia tu. Mm.
Hata mimi ile hofu ya kusema niikimbie, hamna hofu. Inapita karibu yetu, inapita katikati, inaingia, inakwenda ndani ya nyumba.
Mhm.
Inaingia nyoka kubwa kama futi 7, futi 8.
Ah, sawa. Mkubwa sana.
Mkubwa kama mstima wa umeme, mkubwa kabisa.
Sawa.
Lakini unashangaa anaingia ndani, ukienda ndani kumfuatilia, wenzangu wanakimbia, lakini mimi nasikia ujasiri kabisa kwenda kumfuatilia.
Mm. Sawa.
Nikiingia ndani, amepotea, simuoni.
Haonekani.
Na tumwangaza mle ndani hatumuoni.
Mm.
Kiwastani nikaanza kuanza kuona mambo. Baada ya hatua hizo kuanza kumwambia baba, mbona tunaona mkiwa hampo tunaona vitu kama hivi.
Mm. Mm.
Ndipo alipoanza kuanza kunifundisha habari za uganga. Akasema wewe umechaguliwa, kwa sababu mimi nilipewa jina la babu yetu wa ukoo.
Sawa.
Mimi ndo nilipewa jina, anaitwa Mavumila.
Mavumila.
Mavumila ni alitoka Kongo akaja akaweka makazi Kalinzi, mtaa mmoja unaitwa Kabale.
Mm. Mm. Mm.
Amekaa pale, alikuwa ameoa wake wengi na alikuwa ni chief pale. Kwa hiyo alikuwa anatawala mtaa mzima. Wake sasa ameweka wake 12 mtaa mmoja, wajaingia mtaa mmoja, kila mmoja na nyumba yake.
Mtaa mmoja. Mhm.
Kwa hiyo akanieleza sababu, akaambia wewe ulipewa jina la babu yako, na kwa sababu ulipewa jina la babu yako,
Mm. Mm.
maana yake wewe unatakiwa ushike mambo ya utaratibu wetu wa kimila.
Mhm.
Akaanza kunifundisha, anichukua, tunaenda naye kwenye nyumba yake uganga, iko mbali kidogo na nyumba yetu.
Ndio. Sawa.
Hapo tulikuwa tunaishi maeneo, tumetoka maeneo, tulikuwa tunaishi kwanza makazi yetu maeneo ya Ujiji.
Mm.
Tulivyofika umri madrasa tunasoma pale, akatutoa, akatuhamisha, akatupeleka kijiji kimoja cha Kidahwe.
Mm. Mm. Kidahwe.
Kidahwe.
Sawa.
Kwa hiyo akajenga nyumba Kidahwe Kigoma kule.
Sawa.
Akajenga nyumba pale
Mm.
mbili, moja ikawa ni ya uganga, nyingine ya kuishi.
Sawa.
Kwa hiyo kutoka pale kuna kama mita, hekta zima kufata ilipo nyumba ile nyingine ya uganga.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tukaenda kule, akatandika ngozi chini ya mnyama anaitwa Kasimba Simba.
Kasimba simba. Mnyama gani?
Mnyama mmoja anapenda kukaa kwenye miti sana, sio rahisi kumpiga risasi.
Ni kama simba au?
Ni kamnyama kako na muundo kama paka.
Sawa. Au kale vina mkia mkia vikubwa vikubwa, viko chap chap vile.
Kanapenda kukaa juu ya miti sana.
Sawa.
Sio rahisi kukaona hata mchana akaonekana ovyo ovyo.
Sawa.
Akachukua ile ngozi akanikalisha pale. Akanambia, wewe mwanangu, ngoja nikukabidhi, unaonekana tayari miungu ya ukoo imeanza kukufuatilia.
Mm. Sawa.
Akatengeneza pale ile madawa yale, akanichukulia mkuki, akanikabidhi mkuki mkono wa kulia, akanikabidhi upande wa kushoto shoka la kiasili.
Sawa. Mhm.
Nimekaa pale, akaanza kuzungumza maneno pale, ananipaka pemba kwenye uso, ananipaka asali kwenye uso, anasema wewe ni baba yetu.
Mm. Sawa. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama ni baba yetu, nakukaribisha ukae na katika nyumba yako,
Mhm.
utawale na sisi tutakusikiliza.
Mm. Mhm.
Tukaishi, nikatoka pale,
Hiyo kusema baba tunakukaribisha alikuwa anaambiwa nani? Au ni
yana ananiambia mimi sasa ndo nimekuwa baba yake, kwa sababu nina jina babu yao. Kwa hiyo ndo baba yao ambaye nitakuwa wa familia sasa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nasimikwa kuwa mkubwa yeye.
Ah, kwa unasimikwa kuwa mkubwa wa familia. Sawa.
Akanipa kidole cha ncha hichi, akanipa mgongo, akanipa kidole cha ncha na huku kidole cha ncha, ananiinua sasa kwa huku nyuma hivi.
Sawa. Mm. Sawa.
Ndo nasimama, yeye kwa anatembea, namfuata kwa nyuma.
Sawa. Mhm.
Kufika hatua kadhaa akanambia tupa mkuki.
Mm.
Nikatupa ule mkuki,
Mm.
Mkuki nilivyotupa hivi, badala ya kwenda kuchoma chini labda ukanyoka, yani ukatumia nguvu niliyotumia ni kidogo, lakini ukaona mkuki ukawa na spidi nyingi, ukaenda kuchoma mti uliokuwa mbele kabisa mbali, ukafika unachoma ukasimama wima.
Sawa. Katikati ya mti. Mm.
Akasema umekubaliwa. Ni kweli wewe ni kama walivyokupa jina, ni kweli.
Mhm.
Kuanzia leo wala sintakupiga mimi, sitanyosha mkono wangu kupiga wewe, kwa sababu umekuwa ni sawa na baba yangu, wewe ni mkubwa kwenye familia.
Sawa. Sawa.
Nikaanza safari ya kuanza kufundishwa mambo ya jadi.
Mm.
Tunakwenda naye kufanya uganga sehemu mbalimbali, mpaka tumeenda Mwanza, tumekaa Mwanza maeneo ya Mkuyuni, tunafanya uganga mambo mengi.
Ndio. Sawa.
Maana baba alikuwa wakileta hata awe kichaa, akimshika mkono tu akaweka kichwani, akaweka mkono wake kichwani, anatulia.
Mm. Kichana tulia.
Kichaa, ukichaa unatulia.
Unaisha.
Hata kama alikuwa hali ana siku anamshikilia, anamfunga kamba, atatulia tu, atakula.
Sawa.
Alikuwa anamuita jina maarufu, akawa anamzoea kumuita Mzee Muhimbili.
Muhimbili. Muhimbili jina la hospitali.
La hospitali, kwa sababu walikuwa watu ni foreign.
Ah, sawa.
Wakawa wanasema huyu ni Muhimbili hospitali, maana akiamka saa 11 anakienda kwenye nyumba yake ya uganga ili muone anakuja kwenye chakula saa 10, 11, kwa sababu ya wingi wa watu.
Mm. Mm. Ndo narudi.
Na yale akaona ule wito, anaona kama wito wa kuendelea kufanya kazi kuwasaidia watu.
Sawa.
Nimefika basi kupitia hayo hawakuona ulazima sana wa mimi niweze kusoma, hawakuona umuhimu sana wa kuweza kunitengeneza kama mtoto anastahili haki zake apewe kama mtoto.
Sawa. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Nimeishi vile, baba anatazamia mtazamo wake, mama naye anatazamia mtazamo wake, kwa sababu mimi ni mtoto lango la familia.
Mm. Mkubwa.
Katika watoto wa kiume mimi ndo mtoto wa kwanza.
Sawa.
Watoto wa kike walikuwa nyuma yangu wapo, walikuwepo wanne, ila mmoja alikuwa amefariki, kwa walikuwepo watatu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wazazi wangu umeendelea kuishi na mimi nikiwa napewa elimu za kiganga.
Mm.
Sipewi juhudi ya kusema labda nisome kama wengine watoto wengine waenda shule wapate elimu.
Ndio.
Hapana, mimi nika na face naelekezwa sana kwenye mambo ya kiganga, kujua kuchimba dawa, kujua dawa hizi ni dawa za mapenzi, hizi ni dawa za biashara, hizi ni dawa za kutoa mikuli, hizi ni za kutoa mashetani aina mbalimbali, aina fulani, hizi ni za kutoa kuweza kumfanya mtu afilisike, hizi ni za kuweza kumfanya mtu apate mafanikio.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa ndo kazi tunatengenezwa, yani naandaliwa kama ndo shule nimepewa tu hiyo.
Sawa.
Sasa lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye natamani sana shule.
Ulikuwa unapenda.
Nikimwona mwanafunzi amevaa nguo za shule nalia.
Sawa.
Nikipata chance cha kukaa na baba namwambia baba, hivi kwa nini mimi siende shule nikasoma?
Ndio.
Na mimi nikapata elimu, mimi najisikia natamani sana kuwa daktari wa kuhudumia watu.
Mm.
Ananiambia, mwanangu, kwani usi udaktari unafanya hapa?
Mhm.
Mbona watu wanakuja unawahudumia na wanapona?
Mm.
Kumbe wito wako uko sahihi, ndio huu sasa unaofanyia kazi.
Mm.
Kwa kweli mimi nikawa
Sawa.
sifurahi, lakini kwa sababu tayari ni mtoto anayeamua ni mama na baba, sina maamuzi.
Huna maamuzi.
Basi nilivyoanza kuonekana kuwa ni mtu wa kudadisi swala la shule,
Sawa.
mapenzi yalianza kupungua kwa wazazi wote.
Sawa.
Nikiwa na miaka 13 sasa naenda 14, sijajua shule.
Ndio. Mm.
Baba yangu aliniambia maneno, akaambia, mwanangu, utasoma, utasoma. Nikamwambia umri wangu unaenda. Akaambia, sikiliza, nakuona kabisa unahuzunika sana kwa sababu unataka kusoma, lakini mama yako hataki.
Mm. Mm. Sawa.
Mama yako hataki usome.
Mhm.
Nikaanza kujiuliza sababu gani mama yangu hataki nisome, wakati watoto wenzangu nawaona wazazi wao wanafanya jitihada, wanasoma, wengine wanagharamia, wanapeleka pesa nyingi, wanapeleka kuwapeleka shuleni,
Sawa. Ndio.
wanagharamia wengine kuchukua hata mikopo watoto wao wasome. Vipi mama yangu mimi akatae?
Kwa nini?
Kwa nini? Nikaanza kudadisi sasa hilo.
Mm.
Akanambia mama yako sijajua ni kwa nini. Mimi nilikuwa nimeamua nikupeleka shule, lakini mama yako anaonekana hataki uende shule.
Mhm. Sawa.
Nikajaribu kumfuata mama, lakini kwa nini mimi siende shule? Nikajua kuandika hata na kusoma. Mimi nikafikia ndoto zangu.
Mhm.
Akanambia kwenda mwana, kwenda, kuna ndoto wewe unaweza kufikia wewe. Kaa hapo msaidie baba yako.
Kakataa. Mm.
Nikaanza kuona mabadiliko sasa wazazi. Nilikuwa nanunuliwa nguo kama wengine, ikakata.
Mhm.
Nilikuwa ninapewa sabuni kama wengine, ikakata.
Sawa.
Kwa hiyo nikitaka kuoga natumia kuiba sabuni. Natumia kuiba sabuni.
Unavizia.
Navizia sabuni.
Nani kasahau?
Nikiona ameiweka sehemu napita nayo nakimbia, naenda mtoni kuoga.
Mm. Sawa.
Wakiwahi kutafuta sijarudi, wakagundua mimi ndio nimeenda kuoga.
Mm.
Hey, hiyo kesi inakuwa kubwa.
Sawa.
Yaani utasema nimechukua milioni nimeondoka nayo.
Mhm.
Nimepita kwenye safari hiyo, nikaanza kupita kwenye safari ya kutoku kuonekana kama ni mtoto sasa.
Kutokukubalika nyumbani.
Kukubalika, nikawa sikubaliki tena.
Mm.
Chakula kama kimepikwa huko hapo utakula kama wengine, lakini umekutuma wewe mwenyewe, wao wenyewe wakikutuma sehemu, umechelewa kidogo, kimeiva chakula, wewe haupo, hesabu haipo hiyo.
Sawa. Mm. Mm.
Wewe hesabu siku hiyo maumivu,
Subiri labda kingine tena wakati mwingine.
itabidi usubiri jioni.
Sawa.
Shamba tumeenda kukaa shamba, wanalima mashamba makubwa sana, wafanyakazi wale wagonjwa wale wanakuja, wagonjwa wengine hawana hela za kulipa, wanapewa heka.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Ambia malipo yenu limeni heka hili.
Sawa.
Linalimwa watu kwa wingi, linalimwa siku moja, heka limeisha.
Eh.
Kwa chakula nyumbani kikawa kingi sana, hakuna njaa, lakini huruhusiwi kwenda shamba kuchukua chochote.
Hakuna njaa. Ehe.
Wanakuwa sisi tumekaa pale ni chini ya utawala, tunatii sheria.
Mm. Na amri.
Tumeishi hivyo, nikafikisha umri wa miaka 14.
Ndio.
Nilivyoona nimefika miaka 14 nikajitafakari.
Sawa.
Mimi na miaka 14 naenda kuwa kijana.
Mm.
Kazi ni kuchimba dawa. Nenda kachimbe dawa hizi, vua nguo mita kadhaa, nenda na kuku ukamtamkia ule mti.
Mm. Eh.
Miti mingine tulikuwa tunakwenda, unaambiwa beba kuku, unaenda
Akiwa mzima amekufa.
kuku mzima.
Mm.
Umekaribia ule mti, unaambiwa kukaribia uvue nguo zote, usibaki hata na chupi.
Mm. Mhm.
Unavua, unamshika kuku mbele hivi, unaenda umemshika, unatamka maneno, nimekuja wakuu, nimekuja wakuu, nimekuja wakuu, naomba mnipokee, nimekuja.
Mm. Mm. Mhm.
Mpaka unafika karibu na ule mti, unashangaa kuku anakuponyoka, anapotea.
Anatoka tu mwenyewe.
Maana yake umekubaliwa.
Mm.
Na pale wala husumbuki hata mizizi inapandishwa pap. Unatoa maelezo yako, unataka magome, unataka miti, unataka mizizi.
Wanakuuliza au?
Hapana, wewe ndio unasema pale.
Sawa.
Ukisema nataka mizizi, unasema na idadi mizizi unayoitaka.
Mm. Mm.
Wakuu, mimi nataka mizizi 4.
Mm.
Itapanda hiyo minne pap.
Mm.
Unakwanyua, unakata, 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 unageuza. Palipokuwa shina panakuwa kama ndo nchani, palipokuwa nchani ndo panakuwa kama shinani, afu unachukua.
Mm. Kwa hiyo wanaisogeza yani.
Aha, wanakurahisishia.
Sawa.
Tukaishi, nikafika hatua nikaanza kuzoea kwamba ndo maisha tu haya tutaishi.
Kawaida fulani.
Na nikaamini kabisa kwamba wote dunia nzima ndivyo wanavyoishi.
Mm. Sawa.
Wanavyoishi waganga, wanaishi kwa kutumia dawa za kienyeji.
Eh.
Bila dawa hakuna jambo lolote linaweza likawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofikisha miaka 14 Nikafanya maamuzi, lakini nikasema, lakini huu, na siku hiyo alikuja mpadri mmoja kwao, nyumbani kwao ni kijiji kimoja cha Kandaga, Kigoma, kijiji kimoja cha Kandaga,
Mm. Huko huko Kigoma. Ah. Mm.
familia moja hivi, siwezi kumtaja kwa sababu ni padre. Sasa kwa sasa hivi sielewi kwanza yuko wapi, kama yashakufa yuko hai.
Jina lako usitaje. Sawa. Ndio.
Nikaona nilivyokaa naye akaniuliza, Mujidi, umesoma wewe?
Ah. Aha.
Nikamwambia mimi sijaenda shule.
Ah.
Kwa nini hujaenda shule?
Mm.
Sikumjibu, nikaanza kulia.
Sawa.
Akaambia basi nyamaza, nyamaza.
Mm.
Akachukua beskuti fulani alikuwa nazo siku miaka hiyo tunaona sisi ni beskuti, kumbe ni ndio alikuwa anatumia ndio sakramenti tu kama tu slice slice hivi.
Mm. Ah, sawa.
Akachukua tule. Sasa tulikuwa na ladha fulani.
Sawa.
Akanipa kunipoza hasira, nikala.
Ah.
Akaniambia tunafanya jitihada uende shule.
Sawa.
Nimekaa nasubiri zile jitihada zifanyike, mwaka ukaisha.
Sawa.
Baba akawa anafanya mambo ya yule uganga, akapewa masharti.
Mm. Mm.
Yale masharti aliyopewa,
Mm.
afanye tambiko mtoni,
Mm.
yani aende mtoni na waganga wenzie na kondoo
Sawa. Mm.
na mawe ya ziwani, mawe 7
Mm.
na chungu kimoja hivi kina cha aina ya mtungi, tulikuwa tunakiita jina, tuliambiwa jina tulikuwa tunakiambiwa pale, kinaitwa Luyenzi.
Sawa. Mm. Mhm.
Kina na kingine chungu kinaitwa minuwili, kina midomo miwili, kina mikono huku pembeni ya kushika.
Sawa.
Kwa vinachukuliwa naenda mtoni kuchota maji na wale kondoo, na wale waganga wanaimba, wanamsifu shetani.
Mm.
Maana nisiseme wanamsifu Mungu, walikuwa wanamsifu shetani.
Shetani, Lucifer.
Wanamsifu shetani, wanamsifu, wanaimba, wamepaka pemba, wamepaka asali.
Mm.
Tunakwenda mimi baba mbele, nyuma yao, na mganga mwingine kiongozi anakuwa mbele.
Ndio. Sawa.
Tunaingia pale mtoni, anakabidhiwa ile kondoo, anawekwa pale. Ile kondoo wanamtamkia maneno ukiwa huku umeshika njuga.
Njuga
Njuga ni kengele fulani za
kama zinafungwa kwenye ng'ombe, wakisukuma kelele zile ta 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 shingoni.
aha, kama zile, sio zile sasa zenyewe zinakuwa ndogo ndogo hivi, zinakuwa kama na gololi nyingine ndani.
Sawa.
Kwa hiyo ukigonga hivi, zamani miaka hiyo sisi tunainuka, walikuwa wanapenda kuzivaa watu tulikuwa tunawaita wahanzo, walikuwa wanatoka vijijini wanakuja mjini kutafuta maisha.
Sawa.
Kwa hiyo wanazifunga zile kwenye miguu yake, alafu anabeba nani magaloni mawili.
Sawa.
Zamani bado yanaitwa korie au oki, zile za magaloni ya bati.
Ndio.
Wanafunga moja nyuma nyingine mbele, mziga mzega.
Sawa.
Kwa hiyo anatembea zinalia chan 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 chan. Kwa hiyo kama unataka maji unamjua yuko wapi, unasema lete huku, anakuja anatua.
Ah, sawa. Kama honi fulani ya kwao.
Aha, ilikuwa ni kama ripoti ya kuwajulisha kwamba wapo wanatembeza maji.
Sawa.
Sasa ile ndio inachukuliwa, akawa inakuwa ni moja sasa yenyewe hapo, anagonga huku anatamka maneno pale mtoni.
Ndio.
Akimaliza anachota maji na ile ile anamnywesha mmoja mmoja mdomoni, ananywesha mmoja mmoja mdomoni. Akimnywesha kama imekubaliwa ile dua imeenda kufanywa pale ya kichawi ya kishirikina, yule kondoo analia mara moja sauti, afu anainama na kunywa maji.
Mhm. Yale maji pale.
Akinama mtoni pale kunywa maji, asema umekubaliwa. Inafanyika pale matambiko, yule kondoo anarudishwa sasa nyumbani.
Sawa.
Anafika anachinjwa, anachunwa ngozi yake vizuri.
Mm.
Ile ngozi sasa inatandikwa sehemu, ndo wale nyama wanachomwa nyama, watu wanakuja kula.
Sawa. Mm.
Ila nyama za mbavuni sehemu hii inaitwa nsoholo, sisi tunaita kwa lugha ya kwetu wanaita nsoholo sehemu hii ya mbavu.
Mm. Mm. Mm.
Zinatolewa hizi nyama kidogo, zinatolewa na moyo kidogo, wanatoa na bandama kidogo,
Ndio. Mm. Ndio. Sawa.
inatengenezwa, inachomwa bila chumvi.
Mm. Sawa.
Nilikuwa napewa mimi kama mtoto, yani ndio chifu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unapewa wewe.
Aha, hazina chumvi, zimechomwa, afu zikimaliza kuchomwa na hapo ndo napewa na kula.
Nzuri nzuri zile. Sawa. Mm.
Wengine wanaambiwa kuleni, hakuna kutafuna mfupa. Anachomwa kama ni kondoo mzima.
Mm.
Yaani kinachopikwa ni matumbo tu.
Basi.
Matumbo ndo yanachemshwa, ndo mnakula ile.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo baba amemaliza tambiko hilo.
Sawa.
Nilichokishangaa, tumemaliza tambiko leo kama kesho, nilipata homa ya ajabu.
Sawa. Mm. Sawa.
Nikawa nimelala kwenye kajua
Mm.
muda wa, ilikuwa mwezi wa 8
Mm.
mwaka 1990.
90 kamili.
Mwaka 1990.
Sawa.
Nikawa nimewekewa pale, nimechukua kamkeka nikalala nje, nimelazwa pale.
Mm.
Nimelala pale kwa hiari kwamba niote kajua kale ka asubuhi.
Sawa.
Mzee yuko huko kwenye kazi ya uganga, watu wako wengi.
Sawa.
Haya, mama hayupo. Sasa alikuwa ameondoka, ameenda kwenye nyumba yetu kule mjini Kigoma.
Sawa.
Sisi tumebaki pale kule mashambani sasa.
Mko watoto.
Tuko watoto tumebaki pale na baba.
Sawa.
Kwa nikiwa nimelala pale
Mm.
nikaona ninatembea.
Mm.
Lakini natembea safari ndefu sana wala sioni inafika. Yaani natembea, tunatembea, tunatembea tu muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Kumbe hivyo nimelala pale, mimi najiona niko natembea, natembea.
Mm. Mhm.
Ili nilala pale kwenye saa tatu tatu na kale kajua ka saa tatu, saa tatu hivi kanaanza kuwa kanachemka.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe nimekaa pale mpaka saa 11 ya jioni.
Pale pale.
Pale pale nimejifunika gubigubi shuka.
Mm. Mm.
Kwa jua la mwezi wa 8 lote liko juu yangu.
Sawa.
Nakuja kupata fahamu hivi saa 12 jioni.
Mhm.
Nimeroana jasho sana, niko pale.
Mm.
Na nashtuka na baba anakuja. Kanambia, mbona umeroana jasho?
Mm.
Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi kwa kweli. Nimelala hapa. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, lakini nimefika saa hizi sijui ni saa ngapi.
Ndio.
Akainama akafikiria, akaambia okay, sawa.
Mm.
Ameendelea shughuli zake, mimi nikaendelea, nikawa mzima wala sina homa wala nini.
Sawa.
Basi kama kesho siku ya pili yake
Ndio.
nikapanda naenda kule kwenye nyumba ya uganga.
Uko peke yako au uko na mtu?
Niko peke yangu.
Sawa.
Nafika nyumba ya uganga, nikawa naenda karibu na mlango, kuna ameweka kuna mtungi tulioweka pale unaitwa Luyenzi, kwa umewekwa pale.
Sawa. Mhm. Mm.
Nimefika pale tena, nilikuwa naenda, baba amenituma ameniambia peleka.
Ndio.
Ulikuwa mtama na ulezi
Sawa. Mm.
umechanganywa pamoja ukatwangwa, kwa umekuwa unga.
Sawa. Mm.
Akanambia peleka kule.
Kwa hiyo baba yuko nyumbani.
Baba akayuko kwa nyumbani.
Sawa.
Mimi nikawa nimepeleka. Sasa wakati nimeingia mle, namuona nyoka anatoa kichwa na lamba.
Mm. Mhm.
Yaani kwa ishara maana kwamba ananiomba nimlishe, nimpe chakula.
Yaani umefika nyoka ukaona nyoka?
Nyoka anatoka ndani ya ule mtungi.
Mm.
Yaani anaishi mle, kumbe ndani ya ule mtungi.
Sawa.
Akatoka anatoa mdomo anachama kwamba nimpe chakula.
Ulimi hivi anatoa.
Anatoa ulimi anachama, anachama kama mwenye kuniomba, afu anarudi.
Ah. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa sijapewa maelekezo. Kumbe amenituma vile mzee akijua ni chakula cha huyu nyoka yuko kule.
Ah, utafanya. Chao nyoka. Aha.
Mimi sijui, nikamweka hapa, nikaweka pale.
Sawa. Mm.
Baadaye baba akaja akanambia umeweka wapi unga?
Mm. Mm.
Nikamwambia nimeweka. Ungeweka huko kwenye mtungi.
Mm.
Nikamwambia sikujua.
Mm.
Lakini baba, nimeona kitu cha ajabu, ndani ya mtungi kuna nyoka.